Watoto wako tunakulilia wewe, angalia Bwana. Watoto wako tunakuomba Bwana, angalia Bwana. Wanavyotuona kama panzi Mungu, angalia Bwana. Wanavyotuona kama vikundi viwili vya wanambuzi, angalia Bwana. Watoto wako tunakulilia, angalia Bwana. Tumekuwa mateka Bwana, angalia Bwana. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, angalia Bwana. Ambao tumewekwa kwenye zamu ya kuchinjwa.
Haleluya, watu wa Mungu, tena na tena nawapeni hongera na nawapeni pole kwa sababu ya kadhia hii, dharau hii na aibu hii ya kimwili ambayo kwa nje kwa kweli ni dhahiri kwamba tumedharaulika kama mtu kuliko mtu anavyoweza kuyadharau mavi. Yaani kimwili ni kama tumedharaulika kuliko mtu awezavyo kuyadharau mavi yake. Hii inaitwa mwizi anawafukuza walioibiwa, aliowaibia. Mwizi anawafukuza aliowaibia, anawafukuza hadharani, anawafukuza akisaidiwa na mamlaka zote, maaskari, mahakama, kwa sababu naamini mahakama ingekuwa huru, ingetambua haki ni nini, ingehukumu kwa haki, kwa sababu mahakama tunaamini, tunajua ni kweli, watu wengine wanalinda vibarua vyao na kazi zao, lakini si kana kwamba wanatoka nje ya ubinadamu. Wanaijua haki ni nini, wanajua kuumia ni nini, wanajua kudhulumiwa ni nini. Na kwa sehemu kubwa, kwa ishu yangu mimi, kwa ishu hii, mahakama inajua ukweli uko wapi na ukweli ni nini. Lakini hivi ndio tuko hivi sasa, tumedhulumiwa na tumeshtakiwa na tunahangaishwa na wanajifanyia wanavyotaka kufanya. Tumia lugha tu hii kwamba leo wameahirisha, wamesema mpaka kesho. Na kwa sababu tuko kwenye mikono yao, nadhani wanatazama kama kunguni au kiroboto ambaye wanaweza wakamchezea wanavyotaka wanapojipanga saa ya kumfinya. Na Mungu ameruhusu aibu hii kama alivyoruhusu kwa mwanaye kuvuliwa nguo. Alivuliwa nguo hadharani, wako akina Paulo walivuliwa nguo sokoni, wakaburutwa, wakapigwa. Aliruhusu. Kuna wimbo nimesema, mimi ni nani hata nichague Mungu aniweke kwenye mikono ya nani na nifanye nini? Katika Maeneo mengi maandiko yanasema Mungu waovu hawakuwatumia watu wakubwa sana, pengine hata kuliko sawa na walivyofanya kwangu. Kwenye maandiko yanasema waliwatumia wasiofaa, waliwatumia vibaka kuwadhalilisha watu wa Mungu, waliwatumia watu wasio na sifa njema ya aina yoyote katika jamii. Pengine mimi kadhia hii, dharau hii, pengine bado ina heshima kuliko baba zetu walichofanyiwa, na uhakika kwamba mimi si mwema kuliko baba zetu walichofanyiwa. Kwa hiyo haya yametokea, bila shaka tujipange kwa kesho, kwa sababu kwa habari za kiintelijensia hizo nazo leo kulikuwa na kitu ambacho hakikaa sawa upande wao kwa mikakati yao na mipango yao, na sitakufafanua kwa jinsi ambavyo, kwa kiwango gani, kwa namna gani hakikuwa sawa, lakini sinaga kificho kwamba siku yoyote naweza nikakilipua na simuogopi mtu yoyote, lakini naishia tu hapo kusema kuna kitu ambacho kwenye mikakati yao na mipango yao ambayo kwa watu mwingine ni dharau tu, dharau tu, ndipo hicho kitu hawakukiweka sawa. Lakini taarifa za wazi ni kwamba kesho panaweza pakawa na jambo kubwa ambalo watakuwa wamejipanga nalo kwa kesho. Kwa hiyo ni vyema tu kufanya ibada hii ya aibu kiasi hiki, ya maumivu kiasi hiki, njoo tu nayo tufanye kwa kadri uwezavyo, kwa sababu Mungu bariki maisha ya mtu si kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana, bali kwa sababu amefanya kitu sahihi sana, amefanya kitu ambacho kilitakiwa kufanywa. Kwa hiyo sisi tuje tufanye tunachotakiwa kufanya. Naamini kabisa na baraka ya Mungu itakuwa katika hicho tutakachokifanya. Nawapongeza tena tena, nawapa hongera tena tena kwa moyo mkuu, kwa uvumilivu, kwa ustahimilivu wa mambo yalivyokwenda, ambayo kimsingi hayaonyeshi dalili ya mwisho utakuwa lini, kwa sababu RCO wa Mbeya na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wamejipambanua kwamba wanaweza wakaizima sauti ya haki na sauti ya Mungu duniani, wakati mimi nafahamu Mungu anaweza akawazima wao duniani. Wao wanasema wataizima sauti ya haki na sauti ya Mungu duniani. Sasa mimi nitaendelea kuongea, mimi nitaendelea kupinga ubaya, mimi nitaendelea kuwapinga wabaya, na nitaendelea kuwafanya wabaya wawe na wakati mgumu sana kuishi, hata kama wana mamlaka kubwa ya kufanya chochote yoyote. Ahabu alikuwa mfalme, Eliya hakuwa na cheo, lakini Ahabu alisema umenipata yeye adui yangu. Na mahali pengine akasema Eliya, unatuhangaisha humu duniani, ona ulivyofanya watu tuumie, tuhangaike. Mimi na uhakika Mwenye haki anao uwezo kuhangaisha waovu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuongea na kukemea na kukataa ubaya na kuonyesha wabaya wanatakiwa kupatwa na stahiki yao. Sasa na wao naamini wameshika mpini, naamini na wao RCO wa Mbeya na mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaolinda taifa la Tanzania, naamini na wao wataendelea na jaribio lao la kuizima sauti ya haki duniani. Kwa hiyo kwa utabiri wa haraka haraka kwa mikakati hiyo, mimi nitaendelea na wao wamejipambanua wataendelea. Kwa utabiri wa haraka haraka, hii ngoma bado mbichi, kwamba kesi hizi wataamua zifike mwisho. Ngoma bado mbichi, kwa sababu huyu mtu ataendelea kufanya kile kile walichomshtaki nacho. Waue mke wangu tena nitaongea, waniue mimi, naamini mawe haya yataongea, watu hawa wataongea. Kwa naamini ngoma ni mbichi, naamini hii ngoma ni mbichi. Mimi naamini kabisa sauti ya watu kama RCO wa Mbeya, sauti kama ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye mimi namuita mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa, sauti ya Rais Samia ambaye yuko pamoja nao kwa sababu angechukua hatua, sauti ya Tulia Ackson, spika wa bunge la Tanzania ambaye kwa vyote vile yuko pamoja nao, angetoa sauti, sauti ya Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais, kwa vyovyote vile angeamini katika utu na haki, angesimama upande wa haki. Mimi naamini sauti ya waovu itanyamazishwa, itanyamaza, lakini si kwamba sauti ya haki itanyamaza. Amen. Huo ndio ukweli ambao mimi naujua. Sasa majaribio ambayo na wao wanaweza kawa nayo, wataizima sauti ya haki. Basi na mimi kwa dua na maombi na neno la Mungu ambao ni upanga wa Roho, naamini sauti ya waovu walio wazi na walio nyuma ya walio wazi itazimwa, itanyamazwa, itanyamazishwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu aliye hai. Aishivyo Jehova, neno lake litasimama. Uovu utaanguka, waovu wataanguka, wao na mamlaka yao, wao na majeshi yao, wao na uwezo wao, wataanguka hata wakimwaga damu kadhaa za wenye haki. Wataanguka na kila mwenye macho atajua wameanguka, kwa sababu damu walizozimwaga, walizozitesa zilikuwa zikilia mbele za Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayehangaishwa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu yule atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kurudi, muhukumu na mhukumu na wa haki.
Haki ya kujieleza kwamba hapa mambo hayako sawa. Wanasema ukiwa mhubiri haustahili kujishughulisha na mambo ya ubinadamu, kwani wanasema eti neno siasa halihusiani na mhubiri, wakimaanisha kwamba mhubiri sio sehemu ya jamii, kwa kuwa maana ya neno siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa sijui mhubiri sio sehemu ya hiyo jamii.